Na ninapenda kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuendelea kutenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya ununuzi wa vyombo hivi vya usafiri. Kama nilivyotangulia kusema, pongezi zote hizi zinatokana na misingi mizuri iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita ambayo kila mwaka imeendelea kuongeza bajeti katika vyombo hivi vya usalama ili kuwezesha kutekeleza majukumu yake ya msingi. Na ninapenda kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuendelea kutenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya ununuzi wa vyombo hivi vya usafiri. Kama nilivyotangulia kusema, pongezi zote hizi zinatokana na misingi mizuri iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita ambayo kila mwaka imeendelea kuongeza bajeti katika vyombo hivi vya usalama ili kuwezesha kutekeleza majukumu yake ya msingi. Hatua hii ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ambapo kupitia ibara yake ya 105 inahimiza serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, raia wake na mali zao, ili kudumisha umoja, mshikamano, amani na utulivu ambazo ni tunu kuu za taifa letu kwa kuielekeza serikali. Naomba ninukuu hii ibara ya 105: kuboresha mazingira ya kazi kwa kuwapatia makazi bora na kuongezea uwezo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuvipatia mafunzo ya kitaaluma na kitaalamu, vitendea kazi na zana za kisasa zinazoendana na teknolojia ya kisasa. Mwisho wa kunukuu. Kamishna Jenerali, katika hotuba yako umegusia juu ya idara kutenga jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ununuzi wa magari 11 katika mwaka huu wa fedha wa 2024/2025. Hata hivyo, natambua kuwa kwa ujumla wake katika kipindi hiki wizara imetenga jumla ya shilingi bilioni 46 milioni 267 laki saba laki tisa hamsini na sita zikiwemo hizo za idara ya uhamiaji ambazo zitasaidia kununua magari mapya kwa wizara nzima, magari 435 kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Ni imani yangu kuwa magari haya yatatumika vyema kwa matumizi yaliyokusudiwa na pia yatatunzwa vizuri kwa kufuata kanuni za uendeshaji na utunzaji wa vyombo vya moto.
Tunaamini kupatikana kwa magari haya kutakuwa chachu ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa majukumu yetu, hasa katika suala la kufanya doria na misako ya mara kwa mara katika maeneo yote ya nchi yetu, kuhakikisha usalama pamoja na kuongeza mapato kwa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, magari haya tunapokea leo yapo 13, yalinunuliwa na wakala wa ununuzi serikalini GPSA kwa mwaka wa fedha 2023/2024, na bado hivi karibuni tunatarajia kupokea magari mengine 6 aina ya Toyota Land Cruiser 250. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 kilitengwa kiasi cha shilingi bilioni 3.9 ambapo idara ya uhamiaji ilinunua jumla ya magari 17 aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop 11 na Toyota Prado 6 model 250 ambazo tunatarajia kupata. Aidha, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025 kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kilitengwa ambapo idara ya uhamiaji inategemea kupata au kununua magari mengine 11. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji halisi ya vyombo vya usafiri kwa idara ya uhamiaji ni pamoja na magari 370, pikipiki 600 na boti 13.
Na katika shughuli hii kubwa iliyotuweka hapa leo ni katika kukabidhi magari, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo ni kielelezo cha utekelezaji wa bajeti inayopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama ambavyo inaridhiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu na msingi wa kujengea idara ya uhamiaji uwezo wa kufanya kazi zake kwa umakini, weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa fursa hii adhimu napenda kutoa maneno machache tu kwamba magari haya tunayoona hapa leo, ambayo muda si punde utakuja kuyakabidhi kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Ni moja ya utekelezaji wa bajeti ambayo kwa awamu hii ya sita ilianza mwaka 2021/22 mpaka leo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba aliweza kuitengeneza idara ya uhamiaji kiasi cha jumla ya bilioni 13 ambayo inatuwezesha kupata magari 60 kwa utaratibu ambao unakuja karibia kila mwaka.